Kuulize swala moja pia kuhusiana na uongozi ambao wa soka wa wilaya yako, hivi unahisi unafanya uadilifu ukiachana na hilo tulilolizungumza hivi sasa?
Mimi nataka sema kwanza uongozi wa kwetu sisi hapa wilaya yetu Kaskazini A na mkoa wetu huu, nataka sema kwanza viongozi walioteuliwa hapa hawana uadilifu wa kuendesha soka, kwa sababu kwanza hawana sifa ya kuendesha soka kutokana na mambo yaliyopita na yaliyofanyikana. Kwanza hawakututendea sisi haki ya kuweza kuchagua huyu nani, huyu ni sie nani, huyu namtaka, huyu mtaki, kwa sababu hata kidemokrasi unapokuwa anapita katika harakati za kidemokrasi inatakikana lazima ape majority raia citizen ape majority ya kumchagua kiongozi anayemtaka. Lakini sasa hata kisoka demokrasi inavyotakikana, kwanza ni lazima waite watu ambao ni sifa ile pale, alafu wapige kampeni, wachaishe watu wenye makatibu wa ndani ya vilabu vile pale, alafu na wale ndani ya vilabu ikishatoka hasira, kuna watu wenye sifa waende wakajiandikishe na wao, alafu ipitishe mchujo, basi watu waingie kwenye voti. Lakini si akili watu kuifanya, hatukupewa, tumeletewa watu tayari member appointed, sio member elected. Kuna member appointed na member elected. Kwa maana sisi tumeletewa member appointed. Member appointed naye tayari wewe ukitaka utampa, utaki umpe, huwa anapita. Lakini member elected ni yule ambaye anayechaguliwa na wale raia ambao wanamtaka, huyu ndo anayetufaa sisi kuongoza ndani ya sheria yetu, huyu ndo anayetufaa sisi kuongoza ndani ya nchi yangu, huyu ndo anayetufaa kutuongoza sisi ndani ya nani yangu, kwa sababu tayari yule ana sifa zile pale, wale tayari raia washangalia changamoto zake, huyu anatufaa ndo wakamchagua. Lakini leo hii sisi hatukupewa fursa hiyo hapo, na hatukupewa fursa, hatujijui, na ndio maana mpaka hii leo kwetu sisi ligi itakuwa Kaskazini basi hatutoongoza kwa sababu itakuwa ni ligi finyu na itakuwa sio ligi bora kutokana hawashirikishi baadhi ya watu, na watu ambao hawashirikishe ni sisi wenye vilabu, na sisi ndio tunapata changamoto. Viongozi wanayevaa kwenye vilabu vya chini mara nyingi wanakuwa wanashirikisha makatibu, ndio ambaye anayekuwa na point, anayekuwa ana vote ya kuchagua kiongozi unayemtaka, huyu ndio anaye vote.
Sawa, mi nishukuru kwa ushirikiano wako na kupata kuwatolea taarifa nyingi, labda wananchi hawajui nini kinachoendelea, kwa sababu ni watu wengi wamekuwa wanalalamika kuhusu swala hili. Mimi nashukuru sana ndugu Muhogo kwa ushirikiano wako, asante sana. Nafikiri hii itakuwa ni watu wengi watapata kuelewa nini kinachoendelea, na ukweli lazima usemwe, kwa sababu sasa hivi tuna mfumo wa kuzungumza ukweli na uhakika uliokuwepo katika nchi yetu, hakuna kulazalaza. Asante sana bwana Muhogo.
Asante, asante sana.
Haya, asante.